Baadhi ya wachezaji wa kikosi cha Yanga wameeleza kwamba tatizo liko wapi la kushindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo wa dhidi yao na Namungo, huku wakipeleka lawama kwenye safu ya ushambuliaji. Ndio kumeonekana kwamba tatizo lilikuwa huko, kwamba wameshindwa kuweza kupachika mabao katika mchezo huo. Utasikia hapa moja kati ya mchezaji akizungumza kuhusiana na kile ambacho kiliweza kuweza kutokea na suluhu ambayo iliweza kuweza kuambulia, licha matarajio yao yalikuwa ni kwamba waibuke na ushindi katika mchezo huo, ila mambo yamekwenda tofauti na wao walivyokuwa wanatarajia au matarajio yao yalivyokuwa, imekuwa ni tofauti kabisa, na Yanga imeshindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye msimu huu mbele ya Namungo. Mchezo wa kwanza ulitoka sare ya bao 1-1. Mchezo huu wa pili wa marudiano wametoka suluhu ya bila kufungana. Kwa hiyo msimu huu wameambulia alama 2 kwa Namungo na Namungo naye ameambulia alama 2 kwa Yanga. Kwa hiyo hakuna mbabe kwa msimu huu. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante na big up kwa kila mmoja ambaye amekuwa akitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Salamu zangu na wapa salamu 4G kule Afrika Kusini, naomba mzipokee pia salamu. Karibu sana na mimi niko tayari kwa ajili ya kuweza kufahamisha kila ambacho kinaendelea kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Yanga wameshindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo dhidi yao na Namungo, japokuwa kumekuwa na mambo mengi yanazungumzwa, ikiwemo maamuzi ya mwamuzi katika mchezo ule ambayo yametajwa kwamba yalikuwa yana makando kando, yani maamuzi ambayo yalikuwa hayaeleweki katika mchezo, na Yanga pia wamelalamika kuhusiana na swala hilo, ila wamesema kwamba ndio mchezo wa mpira wa miguu ulivyo. Sasa malalamiko pia yameendana pamoja na kile ambacho baadhi ya wachezaji wamekizungumza kutokea katika kikosi cha Yanga kwamba nini kilisababisha washindwe kuweza kupata matokeo ya ushindi katika mchezo huo, huku wakipeleka lawama pia kwenye safu ya ushambuliaji ya timu hiyo iliyokuwa ikiongozwa na Michael Sarpong pamoja na Yacouba Songne waliokuwa wakisaidizana na Tuisila Kisinda, Saido Ntibazonkiza na wachezaji wengine ambao walikuwa kwenye safu ya mbele kule. Kumeonekana bado ni butu, hakuna msaada na timu imeshindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi. Bakari Nondo Mwamnyeto ni nahodha msaidizi wa klabu ya soka ya Yanga alizungumza mara baada ya matokeo, mara baada ya mchezo kuweza kumalizika na matokeo ambayo aliweza kuweza kuyapata katika mchezo huo. Tatizo lilikuwa wapi kwanza, na ni kipi ambacho sasa kinaenda kuweza kufanyika? Mwamnyeto
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tuweza kutoka sare. Mchezo ulikuwa mgumu, lakini Mwenyezi Mungu na matokeo yake, sisi na matokeo yetu. Basi kutoka sare kama hivi tunashukuru alhamdulillah, tumetoka sare point moja point moja moja. Lakini mechi ya kwanza sisi kushinda hawezi kupata kuweka juu zaidi kwa matokeo kupata ubingwa. Haja kata tamaa, tunazidi kupambana. Ugumu ulikuwa kwenye kufunga tu, lakini mwalimu kashaona zaidi, basi anaweza kufanyia marekebisho katika kufunga, basi mechi ijayo tutaweza kupata pointi 3. Ndio maana kwamba mechi ilikuwa ngumu, wenzetu sisi tuna plani yetu, lakini wenzetu wanakuja na plani ambayo wanakuja na wao, basi naweza kufanya kuiana kuweza kupata kwa mgumu zaidi, lakini tunashukuru hajaweza kufunga, tumepata pointi moja. Mimi yote tukacheza naye, basi nashukuru Mwenyezi Mungu sababu wote ni wachezaji, tumesajiliwa katika timu. Mwalimu atakayeona mzuri anaweza kusaidia timu na kupangwa.
ni nahodha msaidizi wa kikosi cha Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto mara baada ya mchezo kuweza kumalizika suluhu ya bila kufungana, Namungo akiwa nyumbani uwanja wa Ruangwa mkoa wa Lindi pale Majaliwa Stadium, wameondoka na alama yao moja, na kama ambavyo nimekuambia kwa msimu huu wameondoka na alama 2 mbele ya Yanga, kwa maana mchezo wa kwanza ulitoka sare, mchezo wa pili wametoka suluhu. Kwa hiyo wameshindwa nao kuweza kupata alama 6 mbele ya Yanga kwa msimu huu. Kwa hiyo safu ya ushambuliaji imeonekana bado ni changamoto, na nahodha ameweza kueleza kwamba kipi sasa kinatakiwa kuweza kufanyika au kipi ambacho kinaenda kuweza kufanyika. Mchezo ambao unafuata Yanga watacheza na JKT Tanzania Na JKT Tanzania makazi yao ni pale jijini Dodoma. Kwa hiyo Yanga watasafiri mpaka jijini Dodoma kwa ajili ya kuweza kukabiliana na JKT Tanzania, waone pia itakuwa ni vipi vipi. Mchezo wa kwanza walivyokutana na JKT Tanzania, Yanga aliondoka na ushindi wa nafikiri ulikuwa ni ushindi. Mchezo unaofuata Yanga JKT Tanzania itabidi waje Dar es Salaam kwa sababu mchezo wa kwanza walicheza ilikuwa ni Dodoma bwana, ndo kipindi kile pia Mwamnyeto alileta nahodha wao Lamine Moro alileta vurugu, ikatokea akafungiwa kutokucheza, na hapana, watakutana Dodoma, ndo mchezo ambao unafuata wa Yanga dhidi yao na JKT Tanzania. Hivyo ndivyo ambavyo imekuwa, na ukitazama kwenye msimamo pale, Yanga sasa wameendelea kusalia katika nafasi ile ile ya pili na alama zao 58 ambazo wamezivuna kwenye michezo 28 ambao wameshakwisha kuicheza hadi hivi sasa. Azam wakiwa wanawafuatia katika nafasi ya tatu, alama zao 57, na Azam wanaonyesha ni kama vile wanaitaka nafasi ya pili kwa hali na mali, mkimbizano jinsi ambavyo unaonekana au kwa mambo jinsi ambavyo yanaonekana yanakwenda kwa hivi sasa. Simba viporo vyake vitatu kama kawaida atakuja kuweza kuviendeleza kule bondeni bwana, mambo yamemwendea kombo. Kwa hiyo atarejea na ataendelea na ligi kuu kama kawaida, lakini hayo ndiyo ambayo yameweza kuweza kujitokeza au kile ambacho kiliweza kutokea Ruangwa kule mkoa wa Lindi. Nasre Nabi ana kazi ya kuweza kurekebisha safu ya ushambuliaji ya kikosi cha Yanga ambayo inaonekana bado kuna changamoto au bado mambo hayajakaa vizuri katika safu hiyo ya ushambuliaji. Kwa hiyo kuna kitu kinatakiwa kuweza kufanyika, waweze kubadilika ili waweze kupata matokeo ya ushindi. Ligi itakapoanza msimu mpya basi waanze kwa kishindo. Big up sana kwa Rashidi Waiti, Rashid, big up sana kwako. Halafu Wilbert Thomas anatufuatilia pia kwenye taarifa zetu, big up sana kwako. Rita Mayagil pia big up sana kwako. Halafu big up sana kwa Rashidi Samuel, Rashid Samuel, asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia na wengine wengi tu ambao tutaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu hapa. Jiunge kwa kusubscribe ili kuwa mwanafamilia na kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo.